Tunashukuru Mungu kutupa hii neema ya pekee kuwa mbele za Mungu. Kwa kweli si kawaida kuwa nyumbani mwa Mungu. Kuna wengine wanatafuta muda kama hiyo wampata, lakini mimi na wewe tunajaliwa, ni jambo la kushukuru Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amena.
Yeah. Tunasema asante, tunaendelea kumshukuru Mungu kutupa nafasi hii ili tuzungumze na watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amena.
Leo tutazungumza kuhusu kumtumikia Mungu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Tutazungumza leo kuhusu kumtumikia Mungu. Bwana msaidie sana watu wa Mungu.
Amena.
Kanisa la Mungu yani inafananishwa na mwili ya mwanadamu. Hii inaitwa kanisa hiyo. Yaani kanisa inafananishwa na mwili wa mwanadamu. Yaani mwili wa mwanadamu unakuwa kichwa, viungo vya kuachana chana. Bwana msaidie sana. Na Yesu Kristo ndio kichwa ya kanisa. Sisi wengine wote ni viungo tu. Mchungaji ni kichwa ya kanisa hapana. Mchungaji ni kiungo cha kanisa. Yaani ni kiungo cha mwili wa Kristo. Bwana msaidie sana. Na kama walitia wachungaji kwa sababu sio taratibu ya kanisa tu. Lakini kichwa ya kanisa ni Yesu Kristo, kichwa ya kanisa. Bwana msaidie sana. Sasa kama kanisa linafananishwa na mwili wa mwanadamu na tunasema Yesu Kristo kichwa ya kanisa, mwili wa mwanadamu unakuwa na viungo vingi. Na hivyo watu wa Mungu. Na kila kiungo inafaa. Na hivyo watu wa Mungu. Kuna kiungo ambacho mwili wako haifai. Unasema hii ni kali tu. Yote inafaa. Ndio vile inafananishwa na kanisa. Hivi tuko hapa sisi wote ni mwili wa Kristo. Yesu Kristo ndio kichwa. Sasa sisi wengine tunakuwa viungo mbalimbali vya mwili. Unaweza kuwa mguu, unaweza kuwa jicho. Yaani kwa chana chana tu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa ikiwa kanisa inafananishwa na mwili wa mwanadamu, ndio unakuta kila kiungo kinahitajika. Yaani tunaweza sema kwamba kwa kanisa sisi kama vile wa Kristo, yaani sisi kama vile mwili wa Kristo wa kanisa, kila mtu kanisa ni mtumishi. Bwana tusaidie sana. Hivi sisi tuko sote ni watumishi hapa. Angalia kiungo yako. Kiungo gani haifai? Kuna kiungo ambayo haifai. Na sisi kama vile kanisa sote tuko hapa, tuko watumishi wa Mungu. Na tuko watumishi wa Mungu, kama Mungu alikokuwa mimi na wewe, hakuokoa tu kale yaani kwa kitu tu hapana. Alikuokoa ili umfanyie kazi. Bwana asifiwe sana. Ndio shabaha ya Yesu kukuokoa. Hakuokoa tu akuokoe utakuta dhambini tu, katika kitu kile siku hapana. Hapana. Alikuokoa ili ufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakuta katika mwili wa mwanadamu inakuwa na kazi mbalimbali. Na kanisa nayo tuna kazi nyingi kanisani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwa lugha tunaweza sema mkanisa ya Mungu hakuna shughuli. Au mtaniambia wewe sina kazi ya kufanya. Haiwezekani. Ni kama vile mwili wa mwanadamu. Angalia kiungo yako. Kila kiungo na kazi yake ya kufanya. Na kanisa ni vile. Sisi tuko watu watumishi wa Mungu. Tuko na kazi mbalimbali tunapaswa kufanya. Ndio maana kwa lugha nyingine kanisa ya Mungu hakuna shughuli. Maana hakuna maana kazi ya Mungu. Kama ufanya kazi ya Mungu unashindwa tu. Kila mtu anapaswa kutumikia Mungu kazi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kila mtu inabidi atumikie Mungu kazi. Ndio shabaha ya Yesu kukuokoa. Bwana asifiwe sana. Hakukuokoa kama kwa dhambini tu, ukafikiria kila sana tu funge mikono tu. Hapana. Hiyo si mapenzi ya Mungu hapana. Alikuita wewe ili umtumikie. Ndio kanisa ya Mungu inakuwa kazi ya Mungu. Mungu ana kazi mingi huko. Watu wanasema kazi ya Mungu si uchungaji tu, hapana. Haiko uchungaji kazi ya Mungu tu. Kazi ya Mungu ziko nyingi sana. Ni kama vile mwili wa mwanadamu. Kila kiungo na kazi yake. Na kanisa tuko na yaani tuko watumishi wengi kufanya kazi yao. Yaani kama utumike tu wanafanya nini? Unashindwa kutumikia Mungu. Bwana tuhurumie sana. Unashindwa tu kutumikia Mungu tu. Tutasi mtumishi wa Mungu tukamate Biblia zetu kwanza. Tufungue Biblia zetu watu wa Mungu. Tushukuru Biblia tu kwa watu wa Mungu. Biblia.
Hata kwa kanisani na naona Biblia. Hiyo si kweli. Hiyo si kweli kanisani na naona Biblia. Sote mtu watumishi. Sorry. Sote tunatumika huko. Au tunatumika eh? Mtu ashinda kusoma Biblia. Haiwezekani, si uongo tu. Bwana tusaidie sana. Tufungulie Injili ya mtumishi wa Mungu, tufungulie Injili ya Yohana pale. Injili ya Yohana Mtakatifu sura 12 mstari wa 16. Watu funga Biblia, funga Biblia, funga Biblia, funga Biblia. Injili ya Yohana sura 12 mstari wa 16.
Tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu
Hiyo mstari mmoja tu, 16 tu.
12:26. Biblia inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
Soma pole pole.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Yes.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
Amen. Hiyo ndio la Mungu, watu wa Mungu. Biblia iko wazi. Inatuambia kwamba mtu akinitumikia, yaani haishia pale tu. Yaani kama tunatumikia Mungu mimi na wewe, Yesu anasema na anifuate. Bwana tusaidie sana. Na mahali mimi nilipo, na ndipo mtumishi wangu atakuwa pale. Na mtu akinitumikia, Baba Mungu atafanya nini? Atamheshimu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Nataka kusema kwamba sisi wote hapa tuko kanisani, tuko watumishi wa Mungu. Hakuna shomele huko. Yaani mkanisa kunakuwa aina mbili ya watumishi. Kuko na watumishi wanaonekana sana, watu wanasema watumishi tu. Kuko wapastori wanaonekana kila mara, waimbaji, wainjilisti. Sasa watu wanaanza wale ndio watumishi tu. Hapana. Kuko pia watumishi wa nini, wa sirini. Bwana tusaidie sana. Kuko wale watumishi ambao wanaonekana tu, wanaona kama wanaonekana na wengine hawaonekanaki. Sasa kwa leo mtu anapenda tu au mchungaji au mhubiri. Sasa tuko wahubiri wote. Watu wengine mzee atakuwa nani? Watu watumishi wote. Mshirika atakuwa nani? Atakuwa nani? Bwana tusaidie sana. Kanisani kunakuwa aina mbili ya watumishi. Kuko wale wanaonekana mara kwa mara, unakuta mchungaji anaonekana, waimbaji wanaonekana, wahubiri wanaonekana, na kuna watumishi wengine pia ni wasirini na wanatumikia Mungu. Ndio kusema kazi ya Mungu ni mingi sana. Si kusema kwa madhabahu tu kazi ya Mungu tu, hapana. Si kuimba tu, hapana. Kazi ya Mungu iko nyingi sana. Kuna wengine kule ni watumishi wa sirini wanashauri watu tu. Hiyo ni kazi ya Mungu hiyo. Kwetu nyumbani kuna wengine kazi yao tu kufagia kanisa tu. Lakini kama Amerika wafagia kanisa. Wanaturumia sana. Nyumbani kule watumishi wengine kazi yao tu kufagia kanisani tu. Na hiyo ni kazi. Na anajulikana mbele za Mungu ni mtumishi wa Mungu. Anafanya tu kazi ya kufagia tu kanisa kila siku tu. Na hiyo ni kazi inajulikana mbele za Mungu. Bwana tusaidie sana. Si mchungaji tu, hapana. Tunasema Yesu Kristo ndio nani? Ndio kichwa ya kanisa. Sisi wengine wote ni viungo. Unaweza kuwa ni kucha, unaweza kuwa mguu. Yaani tunafaa viungo vya mwili wa Kristo. Yaani kama walitia wachungaji wa nani kwa ajili tu ya uongozi wa kanisa wetu. Lakini haiko sema mchungaji ndio anakuwa toka bwana, hapana. Sisi wote ni viungo vya mwili wa Kristo na kichwa ndio, na Yesu ndio kichwa ya kanisa. Bwana msaidie sana. Mungu alituita ili tumtumikie. Unakuta tukienda katika ile kimwili, kila kampuni kama vile kwa amana pale. Kuna kwa sheria ya kazi. Wakati tuko vivu tu, hapana. Kwa sheria. Sasa ujiulize sasa, ikiwa wanadamu wanatia sheria kwa kazi yao, sasa kazi ya Mungu itakuwaje? Kazi ya Mungu itakuwaje? Bwana tumiza. Watu wengi wanaanza kazi ya Mungu juu ya ovyo ovyo ya vizuri, hapana. Huyu Mungu tunaomba usiku na mchana. Huyu Mungu ni wa ordre. Haiko disorder, hapana. Unapoona disorder kwa kazi ya Mungu, hiyo kuna kazi ya Mungu. Mungu sio disorder, hapana. Iko kazi yetu ya kimwili Anatia maoda, lakini ukifika kanisani sasa ndio inakuwa désordre. Hiyo haiko kazi ya Mungu hapana. Huyu Mungu tuliamini yeye ni Mungu wa order. Haiko désordre hapana. Ikiwa wanadamu wanasherehe kazi yako, sasa kazi ya Mungu itakuwa je? Ndio zaidi ya hiyo sasa. Bwana tuhurumie sana. Shida ni kwamba hatujui Mungu tunatumikia, ndio shida pale. Hatujui Mungu tunatumikia. Ndio maana tunaona watu wanashindwa kujitoa. Huyu Mungu tunatumikia tu Mungu alikuumba. Huyu Mungu tunatumikia hapa ndio anakupatia uzima. Uzima uko nayo ni mkono wa Mungu. Sasa ikiwa kama huyu Mungu anakuambia umtumikie, haupendi kumtumikia, sasa Mungu atakushangaa sasa. Bwana tuhurumie sana. Unakuta makazi ya kimwili tunatumia kabisa na bidii ya ajabu, lakini kazi ya Mungu inakuwa ovyo ovyo tu. Bwana tuhurumie. Saa zingine nasema, saa zingine Mungu sema kwa sababu Mungu anashangaa, hatuelewani. Au tunaona nani hapa? Bwana tuhurumie sana. Kumtumikia Mungu. Huyu Mungu ndiye anatupatia uzima. Kama leo uko kwa sababu Mungu anakupatia uzima. Lakini nguvu tunakuwa mimi na wewe hapa tuko busy sana na vitu vya kimwili. Kazi ya kimwili, hatuna nguvu itaenda. Bwana tuhurumie sana. Hatuna nguvu itaenda tu. Lakini kazi ya Mungu kwa sababu inakuwa mingi. Bwana tuhurumie sana. Kazi ya kimwili hatuelewaki. Oh, watatilia kwenda kujifunza. Sasa huyu Mungu ambaye alituumba, sasa ikitilia kwenda itakuwa namna gani sasa? Bwana tuhurumie sana. Yaani tunaogopa kiumbe bila kuogopa Muumba. Si nione sana hiyo. Tunaogopa viumbe bila kuogopa Muumba ambaye alituumba. Kazi yetu ya kimwili tuko busy kabisa. Lakini kazi ya Mungu sababu inakuwa mingi. Bwana tuhurumie sana. Na shida ni kwamba sasa watu hawajui wanatumikia nani. Pale waone Mungu anaona mwanadamu. Yaani ukitoka upeleke pastor. Pastor atapeleka nafasi. Hana mbingu yake. Hana mahali atapatia. Nani sasa atumike na vile. Bwana tuhurumie sana. Tumikia Mungu, ogopa Mungu bwana wanadamu. Bwana tusaidie sana. Huyu Mungu tunatumikia, yeye ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu wa kuogopa. Kwa lugha nyingine watu wa Mungu, tukifanya kazi ya Mungu na kutetemeka na kuogopa. Ndio kumesha kuwa vile. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu, haiko mchezo. Lakini sasa tunafanya tofauti sasa. Makazi ya kama sasa kwa maana kule ukiambia leo wale kwa sisi kazi, kwa sababu tuko. Usiku ashinde tu leo. Na sababu tuko nini? Lakini kufika kanisani kawaida tu. Ase Mungu ataelewa. Mungu atuhurumie sana. Mwambie wa shida haitawezekana hata sababu nyingi. Shida itakuruka. Lakini ukishinda kanisani ni kawaida tu. Bwana tuhurumie sana. Hatujui Mungu tunaomba. Hatujui Mungu alituomba. Ya Mungu ndio tunafanya vitu ya ovyo ovyo tu. Mungu ataelewa, ataelewa. Mungu atuhurumie sana. Sasa Mungu ataelewa mpaka wapi? Huyu Mungu ataelewa ndio anakupatia uzima. Kama uko busy kwa sababu uko busy kwa sababu unapiga pumzi. Bwana tuhurumie sana. Bwana tusaidie sana. Ilibidi Mungu akuumbe ndio kuwe busy. Mungu asingekuumba ungekuwa busy na leo tu Mungu. Ilibidi Mungu akuumbe ndio kuwe busy. Utakuwa busy na Mungu akuumba. Utakuwa busy na ugonjwa. Sasa tunakwenda na kazi, tunakwenda na kazi. Bali. Tunakwenda na kazi, tunakwenda na kazi. Atendeke. Sasa huyu Mungu anakupatia uzima, anakupatia nguvu, unashindwa kwa sababu unakuwa mingi. Bwana tuhurumie sana. Tuko na watumishi wengi hapa kanisani. Tuko na waimbaji wengi. Lakini muda wa kwenda kwa kazi unapatikana. Kazi ya Mungu sababu inakuwa mingi. Bwana tuhurumie sana. Kwenda makampani, muda unapatikana. Lakini kutumikia Mungu sababu inakuwa mingi. Hatuna muda, hatuna muda. Sasa huyu Mungu anakupatia muda kwenda kazi. Kwenda kampani Mungu anakupatia muda, anakupatia muda kwenda kampani. Lakini kutumikia Mungu sababu inakuwa mingi. Bwana tuhurumie sana. Mtu akitaka kunitumikia, huyu Mungu tunatumikia si Mungu wa sisi, Mungu wa mchezo hapana. Ikiwa makazi yetu kama oda, kwa sababu Mungu ni zaidi sasa. Anatia mkosi ajabu. Anasema mtu akitaka kunitumikia, hata tuko vipi kutumikia tu hapana vipi. Hatua ya kwanza anifuate. Unaeleza sana. Hata Mungu vivyo vitu hapana. Kuwa busy kazi ya Mungu haifiki mbinguni hapana. Unaweza Janvier mpaka Desemba unatumikia Mungu kila siku na wote ndio mbinguni. Mungu anapenda kwanza kutumikia kwanza, ufuate kwanza Yesu. Fuata nyayo za Yesu kwanza. Hapana kutumika tu. Hapana kuwa busy tu kazi ya Mungu. Mtu anataka kunitumikia anifuate kwanza. Njoo tu ya kwanza ili tumikie Mungu. Hata tutumika tu. Fuata kwanza nyayo za Yesu. Bwana tusaidie sana. Huyu Yesu ndio tunafuata. Ndio tunafuata huyu. Bwana tusaidie sana. Huyu Yesu tunafuata yeye alikuwa ni mpole. Lakini watumishi wa leo walikuwa na kiburi. Sasa wanafuata nyayo za nani? Wanafuata nyayo za nani? Mtu anapatia mtu kiburi kuhubiri na Mungu. Mhubiri maalum kiburi na panda. Mwimbaji maalum kiburi na panda kama tena. Sasa tunatumikia nani wewe? Yesu mwenyewe alikuwa mpole. Yesu mwenyewe alishirikisha. Lakini wewe mhubiri wa leo haukamati tena, kiburi na panda. Waimbaji wa leo usiseme tena. Kiburi na panda. Sasa unatumikia nani? Fuata kwanza Yesu, lakini wewe hafuati nyayo za Yesu. Hapana sana unatumikia Mungu. Watu misa. Au Mungu unatumikia? Mtu anataka kumtumikia alifuate kwanza. Hatua ya kwanza ni kufuata nyayo za Yesu. Ndio tutatumikia Mungu nyuma sasa. Sasa unakuta shida ni kwamba leo tuko busy na kazi ya Mungu lakini hatubadiliki. Tuko busy na kazi ya Mungu lakini hatubadiliki. Yaani tunatumikia Mungu lakini hatufuate Yesu. Bwana tuhurumie sana. Mtu anataka kumtumikia alifuate. Sasa huyu Yesu ndio bosi wetu. Sasa tunamtumikia lakini hatufuate vile anapenda. Sasa tunatumikia nani? Bwana tuhurumie sana. Yaani tunatumikia Mungu tusiyejua. Tunatumikia Mungu tusiyejua. Yesu mwenyewe alikuwa kielelezo, alikuwa kunyenyekea mfano. Lakini watumishi wa leo tu Mungu ambariki kwa ajabu tu hivi, hakamatiki tena. Bwana tuhurumie sana. Unakuta wengine hata mtumishi mwingine anasema hata kusalimia kusalimia tena. Bwana tuhurumie sana. Ya ajabu nakwambia. Tuko watumishi kule nyumbani kule, bomoja wengine. Asiye apigane mkono tena. Asije mtumishi maalum. Biblia inasema. Bwana tuhurumie sana. Yesu mwenyewe kwa salimia kila mtu. Sasa unawaza hivi sasa. Yesu mwenyewe kwa salimia kila mtu, lakini wanasema tena bila hivi na mtumishi maalum. Hata tena mkono. Bwana tuhurumie sana. Mtu akitaka kunitumikia, hatua ya kwanza. Hata tumika tu. Na anifuate. Yaani inafaa tufanye mapenzi ya Mungu katika kutumikia Mungu. La kama sisi yaani tunapoteza muda wetu bure. Unaturumia sana. Hatutumika tu kutumikia tu. Ya pili anasema mahali nilipo najua mtumishi wangu atafanya nini? Bwana tusaidie sana. Mahali nilipo ndio mtumishi wangu atakuwa pale. Yaani kisha kutumikia Yesu, makazi tunafanya yaani tufika mbinguni hapana. Hautafika mbinguni kutumika sana hapana. Sitafika mbinguni mchungaji hapana. Sitafika mbinguni mwimbaji ah. Anasema mahali nilipo ndio mtumishi wangu atakuwa pale. Mtu anataka kumtumikia anifuate. Mahali nilipo ndio mtumishi wangu atafanya nini? Atakuwa pale. Yaani Mungu anapenda baadaye sisi kumtumikia tuingie mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hii ndio lengo la Yesu Kristo hiyo. Anapenda baadaye ya kumtumikia ufike mbinguni. Na kama sisi kazi tunafanya ni zero. Mungu alituokoa sababu tufike mbinguni. Na kama tunatumika tuko busy hapa, tunakwenda siku moja tufike mbinguni. Hii makazi tunafanya, kazi ya uchungaji, ya uimbaji, tutapewa taji. Mpaka ufike mbinguni kwanza. Au utapewa taji ufike mbinguni. Bwana tusaidie sana. Au utapewa taji ufike mbinguni. Mahali nilipo ndio mtu atakuwa pale. Sasa kama utakuwa busy tu, maisha ya kesho ni vitu gani? Utatumika tu au utafika mbinguni. Bwana tuombe sana. Mungu atusaidie sana. Unaona kwa siku za leo tunakuwa busy na kazi ya Mungu na maisha ambayo tunaishi haifurahishi Mungu. Hiyo inatufanya nini? Ni kama vile tunakuwa vilalo.
Unaona kilalo kwenye iko. Kilalo hayo haitatoka pale. Unakuja na kuvukisha tu. Hayo haitatoka, maana itoka maana inaanguka maana. Kazi yako ni kuvukishana. Lakini hayo kilalo sio hayo maana inabomoka maana. Sasa Mungu akutoka tu vilalo hapana. Hata kuja kusha wengine tu na sasa wewe sasa unafia nini sasa? Bwana msaidie sana. Unafia nini mtumishi wa Mungu? Yaani shabaha ya Yesu kutuokoa au lengo la sisi kutoa kazi ya Mungu kwa sababu tufike mbinguni, kwa sababu tupewe taji, tulipwe. Nani mtumishi anapenda atumie kitu asipokee yake? Papa Justin. Unatuzuru kutoka tunzo usipoke. Inawezekana. Watu wa Mungu. Utumie tu usipokee yake. Angalia kazi ya company tu. Utumie kila siku kisha wanakuambia usipate shida. Utafanya nini? Utafanya nini niambie? Eh? Utafanya? Utafanya nini? Eh? Sasa hii sheki ni ya muda tu. Sasa ukosa ufalme mbinguni itakuwaje? Itakuwa milele na milele. Unaweza kukosa sheki kwa mwaka na papa nyingine utapata sheki. Lakini hii ikataliwa itakuwa siku moja, haitafanyika tena. Ni moja tu, haitafanyika tena. Bwana tuhurumie sana. Ni moja haitafanyika tena. Ukataliwa tu milele basi. Bwana tuhurumie sana. Some Wakorintho wa kwanza. Sura kenda mstari wa 17. Wakorintho wa kwanza sura wa 9 27 inatuambia nini pale?
Korinto wa kwanza
9:27 inatuambia nini?
wanasema ya 9:27 nasema, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Amen.
Amen. Huyu ni Paulo sasa, huyu Paulo sasa. Na badala ya kufanya kazi mingi alikaa chini sasa. Paulo alihubiri sana, alitumikia Mungu sana, alikaa chini sasa akajiuliza sasa. Badala ya kufanya kazi mingi kisha wanikatae, itanifanyia nini? Bwana msaidie sana. Yaani alikaa chini hapa, akapiga, alikaa chini akajiuliza sasa, jamani, nishamtumikia Mungu sana. Sasa badala ya makazi nilishafanya, kisha mwingine anambia ondoka sikujua. Sitakuwa ole. Bwana msaidie sana. Yaani makazi ambayo tunafanya haituingize mbinguni hapana. Mahuduma ambayo tunafanya haituingize mbinguni hapana. Bwana msaidie sana. Kuwa busy kila siku na kazi ya Mungu haituingize mbinguni hapana. Au mahuduma ambayo tunakuwa nayo, kuwa mchungaji hayo ndio kuingia mbinguni hapana. Au kuwa mwinjilisti ndio kuingia mbinguni hapana. Kuwa mhubiri hayo ndio kuingia mbinguni hapana. Ah. Bwana msaidie sana. Tusome Mathayo pale 5:8 inatuambia nini? Twende pole pole. Mathayo sura 5 mstari wa 8 inatuambia nini pale?
Inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Simamia pale. Eske simama mchungaji. Eske inatuambia heri wachungaji watamwona Mungu? Ha? Inasema vile? Heri wahubiri? Heri waombaji? Heri wenye kuwa busy kwa kazi ya Mungu? Biblia iko wazi. Heri wenye moyo safi wafanye nini? Yaani hii mahuduma tuko nayo haitufikii mbinguni. Unaweza kuwa busy kwa kazi ya Mungu janvier mpaka Desemba. Kama ufanye mapenzi ya Mungu, hilo haitaambia Mungu kitu. Haitaambia Mungu kitu. Haiko sababu kwa mchungaji awache dhambi ndio utaingia mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya watakatifu. Mbingu ya watakatifu. Ndio wataingia mbinguni. Wanatumikia Mungu, madhambi hauachi, wanatumikia Mungu mali zote kila siku. Unaweza jua kwa sana Mungu atakwambia ingie mbinguni.
Watakatifu. Ni watakatifu. Bwana atusaidie sana watu wa Mungu. Na ya mwisho natuambia kwamba ukimtumikia Mungu, Baba wa Mungu, Baba wa mbinguni atafanya nini? Atakuheshimu. Sasa kwa kusema Mungu akuheshimu, unaweza kuheshimu hivi vitu? Hata kuheshimu vitu hapana. Hata kuheshimu sababu kwa mwimbaji maalum, yuko busy kila siku Mungu akuheshimu hapana. Atakuheshimu kama unafanya mapenzi ya Mungu. Atakuheshimu kama unaishi maisha matakatifu. Atakuheshimu kama unaogopa Mungu. Ndio Mungu atakuheshimu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hata kuheshimu juko bishop. Hiyo matendo yote ni hapa tu, ni hapa dunia hii. Asema atakuheshimu juko bishop. Hapana, hiyo ni hapa tu hapa. Hata kuheshimu juko reverend hapana. Hata kuheshimu juko pastor. Ah. Atakuheshimu kama unafanya mapenzi yake. Ndio Mungu atakuheshimu. Hata kuheshimu tu hivi vitu asije juu. Hapana. Baba Mungu atafanya nini? Atakuheshimu. Ikiwa kama unaishi maisha matakatifu, unaogopa Mungu, ndio Mungu atakuheshimu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani kwa lugha nyingine, mtu ambaye watu sio mheshimu, mheshimu. Bila kala vile. Naweza kama naweza kuwa nasema kanisa mimi kuchukua sababu Mungu anaheshimu. Vinafanyika. Vinafanyika. Mimi kuchukua kanisa kama utakuwa na heshima, bali utakuwa na heshima. Haifanyikake. Hali yako tu anakuheshimu. Hali yako mwenendo wako atakupatia heshima. Au utakuwa kuheshimu hapana. Hali yako ya kuishi na watu itaifanya inakupatia heshima. Na mbele za Mungu ni vile. Maisha ambayo tunatumikia Mungu, hali yetu ya kiroho itatuma Mungu afanye na tuheshimishe. Bwana tusaidie sana. Haiko tu kwa wachungaji hapana. Haiko tu kwa waimbaji. Ah ah. Hiyo ni mahuduma tunafanya tu. Huduma haitatuheshimisha hapana. Itatuheshimisha mbele za Mungu ili kufanya mapenzi ya Mungu. Kuishi maisha matakatifu, kuogopa Mungu. Ndio Mungu anakuheshimu sasa. Hata kuheshimu kwa mchungaji hapana. Hata kuheshimu na mwimbaji unaomba sana. Hapana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mtu akitaka kunitumikia na anifuate. Watu wa Mungu. Tukitaka kutumikia Mungu, yaani tukitaka Mungu akubali makazi yetu, tufuate nyayo za Yesu. Hapana kutumika tumika tu. Unakuta kwa leo ndio, yaani vitu tunafanya kwa kanisa kwa leo unalia machozi. Vitu watumishi wa Mungu wanafanya siku ya leo, wachungaji tu wanafanya. Sasa tunaenda mbingu ya wapi? Tunatumikia nani? Unakuta matatizo leo kanisa njoo ni ajabu. Watumishi tu wanafanya siku ya leo ni ajabu. Sasa tunafuata nyayo za nani? Bwana tuongoze sana. Tunafuata nyayo za nani? Na nakwambia mahali nilipo njoo na wewe utakuwa. Sasa utaingia mbingu ya nani kama uache dhambi? Mbingu ni ya watakatifu. Hii mahuduma tunafanya tutapewa taji kwa tufike mbinguni. Kama wewe mwisho maisha matakatifu hautaingia mbingu ni watakatifu, ni wenye mwisho utaingia mbinguni. Hii mahuduma tunafanya tupeleke nafasi. Utapewa taji mpaka ufike mbinguni, kwa nini utapewa taji? Hautapewa taji unafika mbinguni. Na mtu akinitumikia, Baba wa mbingu atakuheshimu. Sasa kujiuliza kuheshimiwa na Mungu. Unastahili hivi vitu. Mungu atakuheshimia hivi vitu. Kwa sababu kuheshimiwa yake ataangalia hali yako unaishi. Mungu atakuheshimu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
La kama sivyo, unakuta shida ni kwamba siku ya leo watu wengi wanaheshimiwa na wanadamu, hawaheshimiwi na Mungu. Na inakuwa ole, wala kuuliza. Ikiwa utapenda kuheshimia tena Mungu asikuheshimie, sasa unafanya kazi. Niko tu napanda tu shop tu. Watu wanapiga magoti na heshima na heshima. Mungu aliye vyote. Unakuta mtu wako bure. Wanadamu ndio wanapenda tu. Ah, baba msio ajabu kujua nini? Wanadamu kuna heshima yake. Oh, mbele za Mungu ile heshima, Mungu hawezi heshima kidogo. Yako unapenda tu. Bakuheshimia kuheshimia kitu. Sasa kama unaheshimiwa na wanadamu Mungu akuheshimii, sasa unafanya nini? Unafanya nini watu wa Mungu?